Asifiwe Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo tunaendelea na kuwatazama watu hatari katika maisha yetu, watu hatari kwenye maisha yetu. Tumelifikia kundi la 17. Hawa ni wale wenye kujivuna, wanaitwa wenye kujivuna. Wenye kujivuna. Hili ni kundi ambalo na lenyewe ni hatari sana, na hasa unapokutana nalo, unapokutana na mtu wa namna hii mwenye majivuno, oh, ni hatari kubwa. Kundi hili ni wale wanaojivunia nini? Wanaojivunia akili, wanaweza kujivunia mali, anaweza kujivunia hali alionayo. Yaani wanajivuna kwa namna anavyojiona yeye ndivyo anavyojivuna kupitia hali hiyo anayojiona nayo. Kama nilivyokuambia, inawezekana ni mali au ana akili au hali ya weupe alionao au weusi alionao au uzuri tu wa uso wa umbile, anajivunia hilo. Kila mtu ana namna yake ya kujivuna, lakini kwa kifupi, kundi hili la watu wa namna hii ni watu ambao unapaswa kukaa nao mbali, kwa sababu mtu anayejivuna anajiona yeye ndio yeye, wewe si kitu. Kwa hiyo ni kwa ujumla ni wenye madharau, ni watu wenye madharau, hawathamini wengine, wanawaona wengine ni kama takataka fulani tu, wanawaona watu wengine kama si kitu. Kwa hiyo kundi hili ni la kukaa mbali nalo kabisa. Kwa sababu gani? Ukikaa na watu wa namna hii, wakikuonyesha yale majivuno yao, lazima ujisikie vibaya, lazima utajisikia vibaya. Nafikiri kwa mfano wewe sasa ndio huna pesa, yeye ndio mwenye pesa, halafu anakulingishia namna hiyo kwa kujionyesha, lazima ujisikie ndivyo sivyo. Wewe una njaa, yeye anakula, halafu anakula kwa namna ambayo kwa kujionyesha, lazima tu utaumia, na hana mpango wa kukupa wala kukusaidia, lazima utaumia. Kwa hiyo watu wa hivi wapo na tunapaswa kuepukana nao kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wataumiza mioyo yetu, watakuumiza tu moyo, watakuumiza. Mungu wa mbinguni akusaidie kuepukana na watu wenye majivuno. Ziko namna nyingi mbalimbali za majivuno, lakini wewe kitu cha msingi jiepushe na watu hawa, maana watakuumiza moyo. Nakutakia siku.